Okay, wadau vipi mambo yanakuwaje? Sasa video hii itakuwa fupi tu, ni jinsi nitaongelea vitu viwili ambavyo vinaungana pamoja. Kitu cha kwanza nitaongelea kuhusu psychology, saikolojia pamoja na risk management. Hivyo ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Of course kuna vitu vingi tu, yani unajua kila kitu yani vitu huwa kawaida vinakuwaga viko pamoja, yani vitu vyote viko pamoja. Mfano, angalia tu mwili wako wewe, mwili wako wewe uko na vipande vipande vingi, yani mkono, mguu, vidole, macho, masikio, nywele. Hivyo unaweza ukaviona kama ni tuseme, unaweza ukaviona kama vile ni vipande vipande, lakini ni kitu kimoja. Okay, ni kitu kimoja, ndio maana unaita mwili. Okay, ni kitu kimoja. So kwenye trading is the same psychology, saikolojia na risk management. Okay, wakiongelea saikolojia wanamaanisha nini? Kwa sababu watu wengi wanaongea sana psychology, psychology, psychology kwenye trading, kwa sababu psychology ndiyo kila kitu. Okay, psychology ndio kila kitu, kwa sababu chukua mfano, kabla ya kuumba au kutengeneza, okay, kitu chochote kile, chochote katika chochote kile ambacho unakifahamu wewe, kitu cha kwanza yani chanzo cha vitu ambavyo tunaviona tuseme kwenye macho vinatokea wapi? Vinatokea kwenye akili, kwenye mind, your mindset, au sio? Kwenye akili yani, maana kwamba unawaza idea before hiyo idea yako ukaiplani na uka combine na material alafu ukaileta kwenye reality. So inaanzia kwenye akili, okay? Ndio maana wanaongea kwa psychology, lakini jinsi wanavyoongea psychology sijampata mtu akaongelea kwamba psychology ni aspect ambayo kwamba ndio kila kitu kina reside, kila kitu ndio kinaishi huko, okay? Lakini kama wanaongelea sana kwamba u control nini, wanasema uweze control saikolojia yako ndiyo itakusaidia katika trading. That's true. Unaona, kwa sababu ukiwa hauna mindset mzuri, basi kwenye trading unaweza ukafeli. Mfano mmoja ni umeingia trade, okay? Ile trade mara pum ikaku stop loss ikakutoa. Ikikutoa unaanza kujifikiria wewe mwenyewe au tuseme labda umepata hasara mara moja, pata hasara mara mbili, sometimes mara tatu mfululizo, unaanza kujiuliza ile strategy yako, unaanza kuiuliza hii strategy kweli inafanya kazi? Ndio maana watu wengi utakuta wanachukua muda mwingi kujifunza trade kwa sababu ya hii psychology. Kutokana mtu akishapata hasara mara tatu mfululizo, anaanza kujiuliza ile strategy yake kwamba anaona kama haifanyi kazi tena, anabadilisha. Unaona, anatafuta strategy nyingine, wakati strategy kwangu mimi strategy ni moja tu ya kutafuta kununua au kuuza. That's it. Kwenye soko ndo kitu ambacho tunatafuta, kununua au kuuza. If that is a strategy, strategy ni moja tu, kununua au kuuza. Kama techniques, mimi naita techniques. Jinsi gani sasa utofauti unakuwaga jinsi gani, wapi unaingia na wapi unatoka na unaingia ingiaje na unatoka tokaje. Hiyo ndio tunatofautiana huko, lakini katika strategy objective ni moja tu, kununua kupata faida, kuuza kupata faida. Okay, kwa hiyo kununua au kuuza. So kwenye psychology nayo ni hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ushatengeneza mfumo ambao mfumo huo ndio utakusaidia sasa kwamba kila kitu ambacho kinatoka idea kwenye kichwa chako inabidi ukiandike chini, kwa sababu maandishi yale ni picha, lakini unaelezea kimaneno, kimaandishi. Okay, ni picha ambayo yanaelezea yani ni Picha ambayo iko kwenye maandishi, kwa sababu maandishi yale ukiyasoma ni picha inaelezea kitu fulani, na ni kitu fulani ni picha, sababu vitu viko ni picha, vitu ni picha, maandishi ni uelezeaji tu wa ile picha. Kwa hiyo sasa ukitaka kuimaster psychology yako inabidi kwanza utengeneze mfumo, okay? Mfumo wa kwamba kuonyesha kwamba kwa sababu kuna aina ya wa trade aina mbili ya discretionary trader na mechanic trader, okay? Discretionary trader ni yule ambaye ana trade kupitia au kutokana na hisia, ambaye hapa naona labda bei itapanda au unaona bei itashuka. Huyo ni discretionary trader, okay? Alafu mechanical trader ni yule ambaye ako na mfumo kwamba hapa sichukui trade mpaka nimeona moja mbili tatu, hapa sichukui trade au sitoki mpaka nione moja mbili tatu. Unakuwaga una mfumo tayari ambao ndio katiba ambayo ndio inakuongoza sasa, okay? Ndio plani, unaita plani, katiba is the same thing, ni kitu ambacho kinakuongoza kwenye nini, kwenye kama ni project au kwenye familia, wherever it is, kama ni serikali au kwenye biashara, ndio watu wanaita plani, business plan na nini, yeah. So kwa hiyo psychology ukitaka kubadilisha psychology uwe na mfumo, na huo mfumo wako ndio utakuongoza jinsi ya unavyochukua trade na kutoka trade, okay? Kwa sababu psychology ni kwamba itakubabaisha, itakujaribu tu kwa wale matrader wapya lazima itakujaribu tu, trade itakujaribu, na lazima uwe tough kisaikolojia. Na kama hutaki kujaribiwa, basi tengeneza mfumo na ufuate mfumo wako. Mfumo wako ina maana wewe kwamba wewe ni hiki moja mbili tatu ikitokea wewe unaingia trade, moja mbili tatu isipotokea wewe huingii trade. That's it. Mechanical trader, that's it. Hiyo itakusaidia sana kwa trading, yani ku trade na hisia yani. Halafu wakati mwingine inakuja okay, umeingia trade, boom, trade inaenda usawa, inaenda upande wako ule utabiri, mna mafaida kibao, lakini haijafikia ile lengo, haijafikia katika ile target ambayo umeweka. Halafu trade unaona inashuka, ina retrace back, okay? Ushaona pesa zile. Sasa wapo muamuzi unakuja, haya nichukue nifunge trade, nisubiri ije chini ishuke, alafu niingie tena au niache au. Kwa hiyo kunakuwa na mvutano, na huu mvutano wote ni kwa sababu ya gani? Kwa sababu ni ujue kabisa, nataka niwape siri moja ambayo watu wengi hawaongelei, na sio waongelei kwa sababu hawafahamu, of course hawajajitambua kwamba huu mfumo wa financial system ambao tuna trade sasa hivi ni financial system ambayo ni wazungu ndio wameunda mfumo wao. Kitu chochote ambacho kitengeneza mzungu kinalenga ni vita, okay, ni vita ya kisaikolojia. Ndio maana hii ni vita ya saikolojia, na utaona ukishaanza kujua kufahamu, kuanza kutrade, ni vita ya kisaikolojia, okay. Hii vita ya kisaikolojia ni kwa sababu kitu chochote ambacho kinahusiana na pesa, pesa ni energy. Nafikiri nishaongelea pesa ni nishati, na nishati inakuwaga inaenda juu na chini, yani niseme vipi, ni kama vile nishati, utembeaji wa nishati ni mzunguko au mawimbi. Mawimbi ina maana juu na chini, eh? Okay, so ndio hisia ambazo tuko nazo sisi, hizo ni hisia. Kwa hiyo hisia hizo zinapelekana na rangi na vile vile inafanyaje, kwa sababu pesa ni kitu ambacho wamekitengeneza ili waweze kutawala watu kihisia. Unaona, kwa sababu mpaka leo hii hapa mtu ukimwambia bwana, fanya chochote kile nitakupa pesa, yaani mfano mingi tuangalie hata Afrika, angalia utajiri ambao tuko nao, okay, lakini unaona tuko maskini.
Watu maskini. Na sababu gani? Kwa sababu ya wale wachache ambao tumewapa nchi waweze kutulindia mali zetu au ku manage, kwa sababu kazi za viongozi au mnaita viongozi au maraisi, kazi yao ni kunini ku manage nini zile productivity au uchumi wa nchi wa watu yani, kwa sababu nchi ni watu, okay? So unaweza kuona wale wako ubinafsi, na yote ni kwa sababu nini? Sababu ya pesa. Pesa ndio katika akili yao, yani wanajua wakipata pesa hii basi ndio maisha, kwa sababu wako na upungufu wa ufikirio. Unaona, kwa hiyo mzungu ndo anatumia hiyo sasa pesa. Pesa ni nishati, na nishati akaunganisha kwamba hii nishati tuweze ku control watu kihisia zao. Okay, so ndio maana unakuta ukiingia katika trade, kitu cha kwanza watu wengi wanafikiria ni mwingine anafikiria hataki kupata hasara. Hiyo tayari itakubadilisha, itaku mess up your psychology yani. Unaona, kwa hiyo psychology inabidi jinsi ya kuweza kuitumia kwa faida yako kwenye trading, inabidi uwe na mfumo, na huo mfumo huo ndio utakuwa unafuata mfumo. Wewe achana na hisia, fuata mfumo, hisia zitakusaidia kuepukana nazo kabisa, zitakukimbia. Okay, so na changamoto nyingine zitakuja, umesha labda umepata hasara mara tatu mfululizo, halafu setup inakuja mzuri ambayo ni ile ile, unajishtukia kuingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaogopa. Okay, so vitu viwili, vitatu, let's say vitatu, viko vingi lakini kwa vitatu naona ndio vikubwa zaidi: uoga, tamaa na subira. Vitu vitatu hizi vitu vitatu, hizi hisia tatu hizi hisia tatu ndio zinawasumbua watu sana kwenye trading: subira, tamaa na kuogopa, kwa sababu ushachukua hasara mara tatu, unaona setup nyingine imejitokeza, mwingine hawezi ingia, anajishtukia, unaona ah, naweza kuingia, naweza nikatolewa, au ndio hivyo umeingia pesa, unaona trade inaenda your way yani, halafu umeona, umeangalia pesa, unaona ah, pesa nyingi yani, uko 2,000 3,000, halafu utakubali kweli 2,000 3,000 yani trade irudi tena chini kwenye zero, kwa sababu sometimes trade inaweza kwenda ika retrace, kama mfano kama hapa hmm? Hapa nimeingia hapa, trade imeenda, target yangu ilikuwa ni hapa, haikufika. Of course hii ya kwanza, the second, alafu na kuendelea huko, lakini haijafika hapa. Unaona imerudi tena retrace mpaka wapi? Mpaka kwenye entry, sehemu ambayo nimeingilia hapa. Pesa ngapi ufikiri nilikuwa tayari nisha accumulate, nimerudi nazo, nimerudi kwenye yani trade imerudi tena pale pale nilipoingilia. Hiyo nayo inakuwa challenge. Kwa hiyo kuna vitu vingi utapata challenge, lakini utajifunza, na ukijifunza utakuwa na utayari na utajua jinsi gani kuweza kukabiliana nazo na hizi hisia hizi. Okay? Trading ina evoke sana hisia. Okay? Na kitu chingine inaweza kusaidia pia hata ukabadilisha rangi hizi nyekundu au hizi rangi za kendo hizi pia za kusaidia, kwa sababu rangi ujue, sitaki kwenda in deep zaidi kuhusu sisi mionzi na nini na kwa nini inaita mionzi, kwa sababu kuna sababu zake. Lakini hapa tuko si kwa ajili ya trading, lakini ningegusia sana habari ya rangi inakuaffect vipi na kwa nini inakuaffect, unaona, yeah. So yeah, hizo ni saikolojia. Kipande cha hichi ni kipande cha saikolojia, ila video nyingine nitaongelea kuhusu risk management na of course kuendelea na psychology, kwa sababu psychology ndio kila kitu yani. Mindset, kumbuka mindset, ukibadilisha mindset basi ujue mambo yote yote yatabadilika, au sio wadau? Kwa hiyo kwa sasa hivi ni video fupi tu, sitaki kumeweka sana, na nita next video.
Okay, so tunaendelea na psychology pamoja na risk management. Risk management, kitu kidogo tu ambacho kinaweza kusaidia, unaweza ukatumia calculator, lot size calculator, okay? Lot size calculator forex. Hii my FX book ndio website ambayo unaweza ukakusaidia. So yeah, let's go in. Baada ukishapata ile unakuja zako hapa, continue to com. Hii hapa kama unavyoona hapa inakulisha currency US pair, unaweka kama una ile pair ambayo una trade, alafu currency ya kwenye hiyo nini yako account yako, alafu account size kama ni account size yako let's say dola 5,000. Alafu risk reward ratio labda unataka let's say 1 to 2, stop loss pips, trade size lots, size lots 1, size lots 1, swap with money, let's say swap with money, US money, unataka ku let's say $100, okay, unataka ku risk $100. Stop loss, let's see if it is required, stop loss, let's say $50, right? So risky that's a 2%, okay, 50,000 una risk mia dola mia, ina maana ni 2% unit whatever, lakini lot size ndio muhimu hapa. Nataka kujua lot size. Lot size yake ni 0.2. Okay, kwa hiyo ukienda kwenye let me show you, ukienda kwenye hii trading platform ambayo ndio itakusaidia jinsi gani ya kuplug hizi information ambazo umepata kutoka huko. So yeah, so this is, let me see, expert trading yari. Yeah, so ukija kwenye hapa sina account yangu, sio hii. Log into the account, let me see. Group trader, funding trader, seven. Niangalie namba ya account 29, kama vile 29, 29, where you are 29, mbona ipo 271, na hii nyingine 50 78, labda hii hapa, labda hii hapa. Okay, so kama hapa kwa mfano unaweza kuona hapa I'm running in profit 300, au sio? Niko profit 300 something, on buys na volume hapa ni 0.5. Hii hapa ni kidogo ni kubwa. So wanasema Yeah, so ukitaka kunini, but let me not confuse you, okay? Ni kwamba lot size unakuja kwenye myfx.com. Ukishaingia kwenye calculator, ukija hapa juu unakuja FX calculator, ukiklik pale inakuja calculator. Ikishakuja calculator, hizi nyingine washa merging whatever, don't do that. Isije kakunini. Lot size calculator. Yep. So nafikiri FX calculator au sio? Forex calculator, forex calculator, forex calculator. Sija sign in, niko na pips currency convert calculator, position size calculator, position size. Unakuja hii position size calculator hapa, okay. Haya ndio inakuja vile vile, okay. So hapa account size tumesema 5,000, alafu risk reward ratio unataka percentage au money, ni wewe mwenyewe utachagua kama unataka money, kama unataka percentage. Tuseme katika hii account yangu ya dola 5,000 mimi nataka kurisk labda 1% au si 1%, alafu stop loss tuseme 0.5, right? 0.5 ina maana wewe una 1%, 0.5 ya stop loss ambayo unaweza kipesa ukasema labda mimi nataka ku stop loss, mfano nataka ku stop loss pips, not pips but asilimia au dola 50. Hii maana dola 50 hapa, no, dola 1%, 1%, dola 50, dola 50 ni 1%, so ni dola 25 stop loss yako, dola 25, alafu 1% ni dola 50 katika 5,000 hii. Okay, dola 50 wewe ndio risk reward. Ina maana wewe unataka una risk $25 uweke dola 50, ina maana 1 to 2 hiyo. Okay, unaweza kuongeza unavyotaka, inategemea na comfortable yako ilivyo. So ukienda hapo na click bila calculate, bila click, ya unakuja ku click hapa calculate, alafu chini inakupa hii hapa. So money dola 50, size 10 lot. Ukija kwenye sweep money inakuwa everything is changed, au sio? Ukitoka kwenye money $50 0 point, this 25 lot size 1, ambayo ndio hiyo itakalculate kwako, ambayo ndio uta plug ukija kwenye huku. Sasa huku itabidi tufanye mazoezi kidogo jinsi ya ku place trade na of course kujua jinsi gani unaweza ukaitumia hii platform. So huko ni somo jingine, lakini hizi ambazo nimegusia hapa ni basic ambayo ya kuanza nayo itakusaidia kwenye mbele au kwenye safari yako. So again, kama nilivyosema kuhusu psychology, ukitaka kuepukana na psychology inabidi utengeneze mfumo, uwe na trading system, alafu hiyo trading system itakusaidia wewe sasa kufanyaje kuweza tuseme kutrade kutumia nini, kutrade kutumia au kutrade na hisia. Okay? So kwa sababu psychology inakuwaga muhimu sana ukiweza kubadilisha mindset. Kwa hiyo kwa kifupi tuseme psychology ni mindset yako. Unaingia kwenye trading ukiwa na lengo gani? Lengo lako ni nini? Unaingia kwenye trading lazima uwe na objective, na ukiwa na objective kila kitu kitakuwa kimenyoka. Ukiwa hauna objective, basi ujue Kila kitu kitakuwa kimetapatapaa, yani hakieleweki eleweki. Sawa. So kwa hapo nafikiri kwa leo itakuwa ni nimeishia hapo. Lakini psychology mtaendelea, ziko video nyingi tu online, kuna vitabu ukitaka kusoma, lakini mimi sijasoma kitabu chochote psychology kwa sababu naelewa psychology kutokana na Medu Neter anavyonifundisha, ninaposoma lugha yetu ya zamani ya wahenga Medu Neter. Yote hizi unazoona wazungu wote wamesomea kule, wanaelewa kutokana na Medu Neter, imewaelezea hivyo. Kutokana na Medu Neter ni mfumo wa uandishi ambao umetumia alama na kuelezea kitu fulani hivi. Alama kama unavyojua, alama ni picha na kila kitu ni Medu Neter. So kwa hiyo psychology mimi naielewa vizuri, naijua vizuri na naitumia, na ukijua vizuri, ukijua psychology mindset, unaweza kufanikiwa sana kwenye trading, kwa sababu unachokiongea sisi tunasema tunaongea au tunafikiria, kumbe hatufikirii, kumbe sisi tunaumba. Unachofikiria sio kwamba unafikiria, ila imeshushwa hadhi na kuitwa kufikiria, lakini sio kufikiria, ni uumbaji, kwa sababu unatengeneza vitu fulani, unaumba vitu yani, kwa sababu kile unachofikiria ndio kinachotokea. Na mfano naweza kupa mingi tu, unachotaka mingi tu, na hiyo ukijua jinsi ya kuitumia, basi itakufaidisha sana kwa kila unachotaka katika maisha yako, kwa sababu wewe ndio kila kitu, yani uko na kila kitu, yani una shida sijui ya kuomba Mungu. Watu wengine wanaenda kuomba Mungu msikitini, sio kanisani, kote huko heka heka nyingi tu, uko na kila kitu. Mungu wakati anakuumba wewe kakupa kila kitu ambacho hizo nguvu hizo uko nazo, hizo nguvu ziko ndani, sio nje. Ndio maana sisi tunaomba nje, ndio maana tufanikiwi, lakini inatakiwa uingie ndani. So mi psychology naelewa vizuri, na of course wakati mwingine kwa sababu ni hisia, tuna hisia, sisi tunaendeshwa na hisia na tuna matokeo mengi. Ndio maana wazungu wanaweka heka heka kila sehemu, yani msitulie, kwa sababu ukitaka kuingia katika yale maarifa yale ya ndani inabidi uwe katika utulivu mzuri sana, unaona. Na ndio maana unaona majanga majanga kila sehemu, kwa sababu mzungu anajua, kesha anasoma, anajua, anaelewa vizuri sana. Ukiwapa watu amani, wanakuwaga wanaingia ndipo wanafikiria, wanafanya kama meditation inawasaidia watu kuingia ndani na kuweza kuongea themselves, kuongea wenyewe yani na nafsi yako. Ukishaongea na nafsi yako itakupa idea, maarifa na kuweza kuaccess hiyo knowledge ya inside. Inabidi uwe katika mazingira ya amani na utulivu. So na hiyo amani na utulivu, kama unavyoona dunia sasa hivi hamna, ni kutokana mzungu kashajua hii dunia tukiwapa watu amani na nini, hatuwezi kucontrol, hatutaweza kucontrol, watu wataamka na nini, watajitambua na wakijitambua nguvu zao, basi itakuwa ndio basi. Kwa hiyo ndio hiyo kitu hawataki. So video zangu kuanzia leo zitakuwa ni video ya kuonyesha mimi nitakuwa kama niko na idea ya kwenye trade nitaingia, nitafanya video, nitatuma, mtatizama, itanisaidia vile vile, na tutaanza sasa mazoezi ya kweli kwa wale ambao waanzaji wa hii trading. Inabidi sasa kwa basic masomo yote ambayo tumepitia na ile PDF uliosoma, hizo ni basic zote hizo ambazo sasa hivi utakuwa upo tayari kuanza sasa kuingia sasa kwenye trade, yani sio kuweka pesa zako, hapana. Unaingia kwenye kupractice, na kwenye kupractice itabidi ufungue demo account. Demo account mimi naishauri demo account sio demo account ya kutrade kwa muda mrefu, hapana. Demo account ni ya kwenda, jambo la kwanza kufahamu jinsi ya kujua lot size, jinsi ya kujua kuingia na kutoka, okay? Yeah, lot size na kuingia na kutoka, jinsi ya kuweka hiyo stop loss yako na kuweka target ya kuchukua faida, vitu hivyo ndio kujifunza hivyo, na jinsi ya kujua ku familiarize na nini na mishumaa na vitu vingine vidogo vidogo ya kuhusu trading. Okay, kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tutaanza sasa kwa wale waanzaji, kwa wale wageni, kwa wale beginner, trade beginners. Hiyo ndio shughuli ya sasa hivi, na matumaini mpo tayari. Safari iendelee sasa, safari iendelee sasa hivi. Tumetoka kwenye tunasema theo, tutaka tuingie kwenye Tutoka kwenye theory, tutaka kuingia kwenye practical sasa. Okay.